Masanja Television, we do gospel.
Umekuwa nasi takriban mwaka na zaidi sasa, na sisi kama Masanja TV bado tunaendelea kukupatia kilicho bora kutokea hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na hii hapa ni MTV ama Masanja Television. Mimi jina langu nafahamika kama Morris Mongonda. Asante sana kwa wewe ambaye uliendelea kutufuatilia na unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Masanja TV kunako Facebook pamoja na Twitter, lakini pia unatufuatilia huko Instagram kama Masanja__ TV, bila kusahau hapa YouTube ambapo kimsingi unatucheki kama Masanja TV. Leo nimekuandalia moja kati ya exclusive interview na moja kati ya waimbaji wakubwa sana wa Injili wanaokuja vizuri sana katika ulimwengu huu wa sasa. Si mwingine anaitwa Vince Vincent. Niko naye hapa kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na muziki wake wa Injili, lakini pia maisha yake binafsi. Mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kutokea sasa Marekani mpaka Tanzania tuko pamoja.
Ni kweli. Ya, namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante.
Mtu akitaka kumfahamu Vince Vincent ni nani, unaweza kumuelezea?
Vince ni kijana bado mdogo. Nimekulia kanisani, nampenda Yesu Kristo na ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na napenda kumwimbia sana Mungu, napenda kumwimbia sana Mungu. Kumwimbia inanifariji sana sana, inanipa amani. Amani.
Sawa. Amesema yeye ni kijana ambaye ameokoka na mpenda Mungu na kumwimbia Mungu ni kitu ambacho kinamfariji na kumpa amani ya moyo. Turudi hapo. Safari yako ya wokovu ilianzia wapi? Ni lini ulimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Niseme mimi nimekulia kwenye familia ya Kikristo, nimekuwa baba yangu ni mwalimu wa kanisa, kwa baadaye akaja kubarikiwa na kuwa mchungaji pia. Kwa hiyo imekuwa ndio hivyo kuanzia nilikozaliwa mpaka sasa hivi. Na nimekulia kanisani, kwayani, ni kiongozi. Yaani ni kama hivyo tu, ni mwanzo ambao niliwekewa na wazazi wangu tangu muda mrefu.
Okay. Kwa hiyo familia ilikuwa ni sehemu ama nafasi, imefanyika nafasi kubwa sana kwa yeye kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Niseme hivyo, yes.
Okay. Safari yako ya mziki wa Injili mpaka unakuja kusimama kuwa Vince Vincent huyu ambaye nazungumza naye hapa kwenye Masanja TV, maana nimekufuatilia na nimeona kazi zako ni kubwa hizo zinazokuja, haseni hatari. Kitu gani kilikufanya uingie moja kwa moja kumwimbia Mungu? Ama ni ile watu tu kukusukuma, comments za watu, bwana unaweza kuimba, nenda kaimbe, ama wewe ulihisi una kipaji na unaweza kumtumikia Mungu kwa hicho ambacho Mungu amekupatia?
Kwa kweli siwezi kusema nimesukumwa na mtu mwingine yeyote, isipokuwa kuna sauti ndani yangu ambayo inanisukuma kumwimbia Mungu. Kama nilivyosema, nimekuwa kwenye kwaya, nimekuwa kiongozi, na nilijikuta kila nikiwa kwenye kwaya na kuwa kiongozi wa kwaya, nilikuwa nataka vitu viwe very very professional, viwe vizuri zaidi, mambo yawe mazuri zaidi. Yani huko nina maono ya masidi ya kwaya zetu nini, lakini pia shetani yupo, hatukuweza kufanikiwa. Basi ndo hivyo. Mwaka wa 2017 nikafikiri kwa nini nisitafute labda nikiwa peke yangu itawezekana kufikia hili lengo na haya maono ambayo niko nayo kwa muda mrefu sana. So ikawa ndo hivyo na nikaanza. Imekuwa ngumu, safari haijawa rahisi hata kidogo, lakini ninauona mwanga wa Mungu ukiniongoza. Namshukuru Mungu.
Okay, tunazidi kukufahamu na Watanzania wanazidi kukufahamu, lakini pia wapo watu ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania na kuna Wamarekani pia wanakufuatilia kutokea Masanja TV. 2008 rasmi ndio uliingia Marekani na takriban miaka 12 umeishi huko. Utofauti wa Injili ya wenzetu na hapa Afrika uko vipi?
Sawa. Kusema ukweli, wakati naondoka Marekani nilikuwa naambiwa wazungu hawampendi Mungu, Mungu hayupo hivyo kama huko Afrika. Na nilipofika huko nikaona kwa nini wanasema hivyo, kwa sababu tuseme kanisa zetu za huku kanisa itaweza kukaa kanisani tuseme service inaendelea masaa 3, masaa 4, hiyo huwezi kuikuta huko. Wanakwenda kwa muda saa 1 wamemaliza, makanisa mengine saa 1:30 basi wamemaliza. Lakini nilivyofuatilia kwa undani zaidi, sio kwamba wampendi Mungu hata kidogo, kwa sababu wao ukiwaangalia, twende kwa ile kauli ya kusema kuwa huwezi kumpenda Mungu usiyemuona bila kumpenda mwanadamu mwenzie. Umeona? Wazungu hiyo wanaitambua sana. Si kwangu binafsi, kwa experience yangu sijaona wanadamu ambao wanashikana mkono na kupendana kama wazungu.
Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana ambacho nimeweza kujifunza kutoka kwao. Pia imani yao sio kwamba nasema huku hatuna matendo, lakini wazungu wamefocus sana kwenye matendo, sio watu wa kusema kitu alafu wasifanye. Huku tunamuomba Mungu na tuko vizuri, lakini ukitutazama zaidi ni kwamba tunafeili mara nyingi kutimiza mipango yetu. Sijui unanielewa. Hicho ni kitu ambacho nimejifunza sana kutoka kwao.
Sawa, tangu 2008 mpaka sasa, kutokea 2008 na kurudi nyuma na kutokea 2008 kwenda mbele kufikia 2019, miaka mingi sana imepita. Wewe umeishi Marekani, umeishi Tanzania kwa muda mrefu sana. Utofauti wa mziki wa Injili uliouacha wa miaka ile 2008 kushuka chini, unaozungumzia Rose Muhando yule ambaye alikuwa yuko kwenye form, Flora Mbasha yule ambaye alikuwa yuko kwenye form, leo hii unakutana na vijana kama kina Goodluck Gozbert, kina Joel Lwaga. Utofauti wa Injili wa miaka ile ambao wewe ulikuwepo Tanzania ukiishi hapa kwa muda mrefu na sasa unauzungumziaje?
Kwanza kabisa niseme nawapenda waimbaji wote. Mpaka sasa hivi nasikiliza hizo nyimbo za huko zamani, hizi za sasa nasikiliza na nabarikiwa. Kitu ambacho naweza kusema kimebadilika kidogo ni kwamba zamani hizo hata kwangu pia nilikuwa naweza nikalala nikawa na maono, sijafikiria rhythm, sijafikiria nini, nikaamka nikaimba. Sasa hivi nitaweza kulala na kupata maono, lakini nikiamka asubuhi pia nitafikiria melody ambayo at least inaendana na muda. Of course kama wewe ni mwanadamu inabidi ubadilike na muda pia. Umeona? So hiyo ndo utofauti ambao unauona, lakini bado wote wanamtumikia Mungu.
Waimbaji wa miaka ile wengi walikuwa wakimtanguliza Yesu. Wa sasa Yesu amemweka nyuma, wakitanguliza biashara kwanza. Wewe kwa mtazamo wako unahisi iko vipi?
Kweli hiyo ni changamoto kubwa. Hata mimi hayo maswali kila nikija hapa nakutana nayo. Mimi niseme kwangu binafsi, kama ningeingia kwenye huduma nikifikiria hela, kuja kupata hela kwenye huduma, kwa kweli nisingekuwa nafanya hiyo biashara. Huyo ni mimi binafsi. Na ndio maana huwaga nasema waimbaji kumwimbia Mungu ni vizuri sana, lakini tutangulize huduma mbele. Kama ni vitu vingine vya faida ambavyo Mungu atatubariki navyo vikaja, sawa, sio mbaya kuvichukua, lakini isiwe ndio chanzo chetu cha kufanya muziki, kwa sababu Mungu ana taji kubwa kubwa sana juu yetu na juu ya maisha yetu, ambalo ni kubwa sana zaidi ya hivyo tunavyofikiria hapa duniani. Na ukianza kufikiria sijui hela, biashara, inakuwa ni shida sana. Huwezi kumtumikia Mungu istahilivyo.
Kuna mtu mmoja aliniambia waimbaji wengi wa sasa wa Injili wengi hawasomi Biblia. Kwako imekaje?
Sijui, kwangu binafsi nasoma, ingawa siwezi kusema sijui kila siku nasoma Biblia, lakini kama nilivyosema ni mtu ambaye nyumbani naimba sana, naandika nyumbani peke yangu naimba. Na huwaga mara nyingi naimba na Bible iko karibu, nasoma mistari hivyo, kwa sababu ambacho kinakuwa kigumu kwangu, of course naweza kuandika nyimbo bila kusoma Biblia, lakini najikuta naandika nyimbo tamu na nzuri zaidi kama nimepitia kwenye Biblia kidogo.
Nafasi ya mziki wako umeupa kipaumbele kwa Roho Mtakatifu ama umetanguliza ile idea ambayo naweza nikasema niliwekaje hili swali? Sawa. Roho Mtakatifu ana nafasi gani katika tunzi zako ama katika unapokuwa ukitunga nyimbo wewe kama wewe? Kwa sababu na imani kuna akili binafsi na kuna akili ya Roho Mtakatifu, ndio ile umelala mara unaotesha nyimbo inakuja hivi na hivi. Roho Mtakatifu kwenye nafasi ya kwako kwenye uimbaji ana nafasi gani?
Ana nafasi kubwa. Ninavyokuwa naandika nyimbo, niseme nina nyimbo nyingi sana ambazo sijawahi kuzitoa kwa sababu ninavyokuwa nazimba hazijafika kwenye vile vigezo ambavyo nahisi kweli Mungu na Roho Mtakatifu amekuwa ndani yangu wakati nimeandika huu wimbo au ameongoza huu wimbo. Kwa hiyo nafasi kubwa sana. Nafikiria hiki kitu nikikitoa watu watabarikiwa, watu watapona mioyo yao, watu watapona magonjwa yao, unaona. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nafikiria sana, na ninapokuwa nimeandika wimbo nikahisi huu sijajisikia kabisa kwamba inaweza kufika kwenye viwango ambavyo Mungu anataka niingie navyo kwenye huduma, si utoa huo wimbo.
Una marafiki wengi kutoka Marekani.
Marafiki wengi Tanzania, marafiki wengi nje ya mipaka ya Tanzania na sehemu nyingine zote duniani. Kwa Tanzania, waimbaji gani ni marafiki zako wa karibu sana?
Da, swali ngumu. Sina marafiki wengi wa karibu sana. Kwa ufupi nimekuwa kidogo kidogo na naongea na waimbaji hapa fulani ambao of course wanafahamika, ingawa sitaki kutaja majina. Lakini mtu wa karibu yangu sana ambaye amekuwa akinisaidia sana sana na Mungu ambariki sana ni Mchungaji Masanja. Tumefahamiana na yeye 2015, 2015 nilipokuja huko nyumbani tukakutana, basi ndio hivyo safari yetu ikaanzia hapo, na niseme tu Mungu ambariki sana na familia yake.
Yeah, umesema kuna wengine huwezi kuwataja majina yao, hawa ambao unajaribu kuwatafuta ambao wengine ni wakubwa. Unahisi unapokuwa unawatafuta wanaonyesha response yoyote nzuri kwako, wanakuwaje kwako ambapo unakuwa umewatafuta kama wewe kutaka support? Kwa sababu najua unawatafuta kwa lengo la kutaka support, kwa sababu soko la Tanzania tayari wao wamekwisha kulikamata. Kwako imekaje? Unahisi wana mchango mkubwa?
Kiukweli huwaga hilo swali nakuwa nalo muda mrefu. Kusema kweli mimi sio mtu wa kutafuta ni support na mtu, lakini changamoto ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu na ndio imenifanya niwatafute ilikuwa ni lengo la production, kwa sababu ninapofanya production nina maono ya kutafuta production nzuri zaidi kwa utukufu wa Mungu. Sasa sehemu ambapo nimekuwa nafanya production ilikuwa ni ngumu, nafanya production sisikii kwamba hii kazi imefanyiwa kazi kama istahilivyo. Kwa hiyo nashindwa kwenda mbele na kusonga mbele na injili kwa sababu sijapata sehemu hizo za kuweza kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo wengi wao nimekuwa nikiwatafuta, nikiomba msaada, sijui nani ka produce nyimbo yako hivi hivi. Yeah, so ni hivyo. Kuhusiana na kwao wamekuwa supportive, kweli wamekuwa supportive, ingawa wengine hawako supportive. Ni hivyo.
Kwa sababu nilikuuliza mwanzoni ukagusia upendo wenzenu kule Marekani, ama Marekani wenzetu wanapendana sana. Na nilitaka nijue tu tofauti wa sisi wa Afrika, maana kuna ule uhalisia wa maisha yetu tunao. Yaani ile ukiona ukifanikiwa Bwana Vince, mimi roho inaniuma. Kwa nini uende? Lakini wenzetu hawako hivyo. Unahisi inachagizwa na nini? Kwamba Mungu kwetu hayuko sana kuliko kwa wenzetu?
Mimi niseme of course nisije baadaye nikachukiwa na watu. Nawapenda wote na nasikiliza nyimbo zao wote kabisa. Lakini niseme kama mtu ambaye nimekuwa kwa huduma kwa muda mrefu kanisani, pia naanza kuimba hivi binafsi, niseme waimbaji wa injili tunatakiwa kuwa na upendo zaidi. Inafika wakati kwa macho yangu inafika wakati unajikuta sijui wengine anaona sijui ndo umaarufu, sijui ndo nini, yani sijui ni nini, anajisahau na kusahau kuwa yeye yuko kwenye huduma ya Mungu na inatakiwa apendane na mwenzie. So hayo yanatokea. Of course si ni wanadamu, siwezi kulaumu, lakini nakumbushia tu tuwe tunakumbuka kuwa ukibarikiwa kuwa sehemu, mshike mkono yule mwingine. Of course sisi tunamwimbia Mungu, hii ni huduma, na ukibarikiwa na wao wakabarikiwa, huduma inasonga mbele zaidi.
Sawa, tunapumzika kidogo, na kupumzika huku tunapumzika kwa staili hii hapa. Tazama pale. Anaitwa Vince Vincent. Anakwenda kutupa akapela ndogo tu ya moja kati ya nyimbo zake. Alafu akishatupa hiyo akapela tunarudi kuja kuzungumzia muziki wake sasa binafsi. Safari yake yani albamu yake hiyo ambayo tunatarajia kufanya uzinduzi hivi karibuni. Nyimbo yoyote ambayo unahisi Mtanzania anaweza kuisikia kutoka kwako kama akapela, unaweza kutupa kidogo?
Sawa. Nitaimba hii tu kidogo, hii inakuja of course nimeshaiandaa video na kila kitu. Na ijulikane kama upo wewe Mungu, kila pande wajue upo Mungu. Na ijulikane kama upo wewe Yesu, kila sehemu wajue upo Mungu. Hata hapa kwenye shida zetu upo, upo Mungu, hata kwenye magumu yetu upo, upo Mungu, hata hapa tulipo upo Jehova, upo Mungu, kwa maana matendo yako yamedhihirika maishani mwetu. Tukikuita Mungu nashuka upesi upesi, Bwana hujatuacha Kwenye giza umetupa nuru Bwana, hata Eliya alipokuita ulishuka kwa moto. Shadraki, Meshaki, Abednego walikuona kwenye moto. Mashuka Bwana, hata hapa tulipo, na wajane wakuone na wagonjwa wakuone. Basi zaidi
Sasa kipindi hiko unapiga mimi nachana kidogo, na wajane wakuone, yo wajane pia wakuone kupitia ya yes Masanja TV hapo kwenye kuchana hapo. Anyway, turudi sasa tuje tuzungumzie hayo. Mziki wako na uimbaji wako, safari yako ya mziki na kila ulichokifanya. Sasa hivi najua uko kwenye safari, kwenye maandalizi ya albamu yako ya kwanza kabisa tangu umeanza mziki. Tutegemee itakuwa na nyimbo ngapi?
Albamu yote itakuwa na nyimbo 8. Yes, itakuwa na nyimbo 8 na najiandaa kufanya uzinduzi mwaka huu, of course, yes.
Na utaufanya hapa hapa Tanzania ama Marekani?
Hapana, nitafanyia Marekani.
Kwa hiyo Marekani tutaenda.
Karibu sana, karibu sana.
Asante. Video na audio zote tayari ama ndo bado uko kwenye maandalizi ya mwisho kabisa?
Video 6 ziko tayari. Ndio hivyo, so 2 ambazo ziko kwenye album tayari ziko YouTube. Lakini pia hizo zingine 6 ndo zimekamilika kabisa. Kwa hiyo kuanzia sasa itakuwa ni mziki kwa mziki. Nitakuwa hivi ndo najiandaa kuanza kutoa nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Napanga nizitoe hivyo, lakini baada ya hapo nije kufanya uzinduzi. Kwa sababu pia sasa hivi mambo yamebadilika. Zamani tulikuwa unakuwa na CD, unafanya na uzinduzi wa DVD, lakini pia audience kubwa sasa hivi wako kwenye social media. Kwa hiyo nimepanga kuwa na wabariki na wimbo mmoja mmoja, alafu itakapofika ile tarehe nitafanya uzinduzi rasmi. Yes.
Sawa, itakapofika tarehe ya uzinduzi tutakujuza sisi pia kama uzinduzi unakaribia. Tumalizie maneno ya neno lako, wewe kama mwimbaji ambaye unakuja. Na kwanza kabla ya kumalizia napenda kuuliza swali hili waimbaji wengi wa Injili. Wewe kwenye unapoitwa kwenye kufanya huduma, kwenye kuhudumu sehemu, kuna kiasi mtu akikutajia mfano kama tunamtaka Vince aje kuimba, wewe unaenda kwa shilingi ngapi?
Kwa kweli hiyo imekuwa ni changamoto kwangu binafsi, ngumu sana, imekuwa ni ngumu. Kuna mama mzungu hivi fulani ambaye huko nyuma amekuwa akinisaidia na kutafuta sehemu za kwenda ku perform, kuhudumu. Najikuta wazungu wanauliza unaomba shilingi ngapi, ambayo kwangu mpaka sasa hivi sijaizoea, kwa sababu kwangu nimezoea huduma unafanya kwa bure, unamtumikia Mungu. Akawa anasisitiza no, unatoa hela unavyokuwa na rekodi nini. Kwa hiyo sometimes ni vizuri upate hiyo, ni support yako ili uweze kuendelea na kazi. Lakini hata hivyo sijawahi kuomba hata shilingi moja. Huwaga nawaambia kama mkipenda kunibariki mnibariki, lakini siombi chochote. So baadaye ndio sijui sometimes unakuta wamempa yule mama bahasha na ndio hivyo. Siamini kwenye kuomba hela, kwenye huduma siamini kabisa. Ambacho labda kidogo nakiamini kwenye kusafirishwa kwenda kuhudumu, hiyo naamini, kutokana na kuwa kila mtu anakuwa na familia na majukumu nyumbani. Kwa hiyo ukiwa umesafiri muda mrefu na kidogo ulichonacho nyumbani ndicho ukakimalizia chochote kwenye huduma, kuya pale nyumbani, unajua, unanielewa, nadhani inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo naamini kwenye kusafiri, lakini kuamini kwenye kulipwa ili uhudumu wangu haingii.
Sawa. Tukiwa tunamalizia hivi, Vince anajishughulisha na nini ukiachana na huduma?
Kwangu binafsi sasa hivi ni kazi from kuanzia Ijumaa tatu mpaka Ijumaa niko kazini. Niko kazini, ndio hivyo.
Vince ameoa na ana watoto watatu. Kwa hiyo usianze kusema nimepata maono. Tayari amekwisha kuoa na ana watoto, lakini bado pia ni kijana mdogo kama unavyozidi kumuona, na nguvu na Mungu anamtumia kwa kiasi kikubwa sana. Neno lako la mwisho kwa shabiki yako ambaye anakutazama kutokea Masanja TV.
Kwa kweli niombe wanaonisikiliza, Mungu awaongoze waweze kunisaidia kusapoti huduma. Nina huduma kubwa ambayo Mungu amenipa, na ndio maana Mpaka natoka huko na kuja huku ili kuhakikisha kwamba kama nilivyosema productions zangu ziweze kukaa vizuri. Sio kwamba kule hatuna productions, lakini ni watu ambao wamezoea style zingine. Kwa hiyo mziki wetu na wao unakuwa uko very different kistyle nini. Kwa hiyo nashindwa kufanya kazi nao kwa hilo tu. Kwa hiyo niwaombe kabisa waweze kunisupport. Mungu atawabariki. Lengo langu natamani kufanya mambo makubwa, Mungu akiniwezesha, na namuomba aniwezeshe. Nitafanya iwezekanavyo ili huduma na jina lake, huduma isonge mbele na jina lake litukuzwe zaidi. Hayo ndio lengo langu, yes.
Sawa. Mtu akitaka kukutafuta na kukupata kwa namna moja, na kupata wapi kwenye social network zako pamoja na namna nyingine ambayo unaweza kumuelezea?
Social network niko Instagram kama Vince Joyn. Sikutaka kutumia majina yangu ya nani, kwa privacy kidogo. Alafu Facebook nipo pia Vince Joyn. Joyn ni Joyn. Yeah, sehemu zote actually ni Vince Joyn, Twitter, everywhere. Yeah.
Sawa. Nimetoka kupiga story na mmoja kati ya waimbaji wakubwa sana ambao wanakuja hivi karibuni, na mimi natoka naye hivi kwa story moja la mwisho. Tanzania, ungependa kufanya collab na nani?
Mwimbaji yeyote kwangu kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili basi naweza kufanya kazi naye. Sina preference kwa kweli. Kama
Yupi unayempenda zaidi?
niseme kwa kupenda mwimbaji nawapenda wote. Nikirudi nyuma, Christina Shusho amekuwa influence kubwa ya muziki wangu. Ni mtu bado namsikiliza. Wakina Ambwene nawasikiliza, wakina Goodluck, wakina Joel Lwaga, wakina Paul Clement, wakina Jessica, wakina Angel, wote kabisa kama nilivyosema mimi nawasikiliza ni wote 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 wote, na napenda muziki wao wote wote wote, isipokuwa aliyekuwa na influence kubwa kwenye maisha yangu, kwa sababu yeye ndio katangulia mbele, imekuwa ni Christina Shusho na Ambwene, wameni influence sana. Yes.
Yes. Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Tulianza safari hii kwa interview kubwa kabisa na nzuri kutoka kwangu mimi Morris na Masanja TV, ambapo nilikuwa na moja kati ya waimbaji wakubwa kabisa wa Injili wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini anafahamika sana huyu bwana mkubwa. Mimi namuita Big Boss, anaitwa Vince Vincent. Nilikuwa naye kuzungumza mawili matatu kuhusiana na muziki wake na umekwenda kuyasikiliza hayo. Lakini kubwa nikwambie tu, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Masanja__ TV kunako Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia Masanja TV, bila kusahau hapa YouTube Masanja TV. Kufikia hapa hatuna la ziada. Tunakupenda na tukutakie siku njema. Mimi na huyu bwana tunatoka hivi.
Najua uko nami ingawa moyoni najiona mpweke.
Uwe na siku njema, Mungu akubariki sana. Asante.
Masanja Television, we do gospel.